Michezo Salim Mvurya na gavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe wamezuru uwanja wa Ithookwe unaoendelea kujengwa na serikali ya kitaifa kuandaa sherehe za mashujaa. Mvurya akisema kuwa kazi iliyopo sasa hivi imekamilika kwa asilimia 80 na utayari wake unaendelea kutamatika kwa wakati ufaao. Gavana Malombe amemshukuru Rais kwa kuendelea kunufaisha kaunti ya Kitui na maendeleo zaidi.
The progress is good. We are now at 80% of the overall works, and we are still on schedule to ensure that we take over this facility on the 6th of October. So we are very happy with the progress, and we have identified areas that require a lot more work, including the pavilion and auxiliary works around the stadium, the perimeter wall, and many others. But we are happy with the progress, and His Excellency the President directed that we do this facility so that Kitui can host Mashujaa Day, and that is what is happening. We are delivering that promise. So I just want to say that we are happy and we will continue to monitor so that the remaining works can also be completed in record time.
And after 2 months, you can see a lot of work has been done. Once again, I would like to request you, ukikaribiana na Mheshimiwa Rais, mwambie tunashukuru sana kwa kazi ambayo imefanyika, na si peke yake. Airport, airstrip hapo Ithookwe inafanywa, na kuna a lot of other ministries which are doing a number of things in Kitui. There is a livestock training institute huko Kenyonyo, Utalii College huko Tiva,